Serikali ya Ethiopia imewataja wajumbe 7 wa mazungumzo ya amani na waasi wa Tigray. Timu hiyo ilitangazwa baada ya kamati kuu ya utendaji ya chama tawala cha Prosperity Party kufanya mikutano kuhusu mgogoro huo katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Timu hiyo itaongozwa na naibu waziri mkuu Demeke Mekonnen. Hakukuwa na maoni yoyote ya haraka kutoka kwa viongozi wa waasi wa Tigray kuhusiana na tangazo hilo. Wakati wa kikao cha bunge mnamo Juni tarehe 14, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitangaza kwamba serikali yake imeunda timu ya kujadiliana na waasi wa Tigray katika jitihada za kumaliza mgogoro wa umwagaji damu uliodumu kwa miezi 18 kaskazini mwa nchi hiyo. Katika kujibu, chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF kilisema kiko tayari kwa, na nanukuu, mchakato wa amani unaoaminika, usio na upendeleo na wenye kanuni ambao unashirikisha wahusika kwa umakini, unaojumuisha na unaozingatiwa, mwisho wa nukuu. Rais wa eneo la Tigray na kiongozi wa TPLF Debretsion Gebremichael alisema watatuma ujumbe wa ngazi ya juu kwenye mazungumzo yatakayoitishwa na kusimamiwa na serikali ya Kenya. Mzozo huo uliozuka huko Tigray mnamo Novemba mwaka 2020 umegharimu maisha ya maelfu ya watu na kusababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu na kusababisha asilimia 90 ya watu wa Tigray kuishi katika hali ya njaa. Kwingineko, Zimbabwe imetangaza mipango yake ya kuifanya dola ya Marekani kuwa sarafu rasmi itakayotumika nchini humo kwa kipindi cha takriban miaka 5 ijayo, pale taifa hilo linapojaribu kupambana na hali ya mfumuko wa bei unaozidi kupanda. Waziri wa fedha wa Zimbabwe Mthuli Ncube alitoa tangazo hilo pale benki kuu ya nchi hiyo ilipozidisha kiwango cha riba maradufu kwa asilimia 200 ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Kupanda kwa gharama za maisha kumeonekana kuongezeka kutokana na tangazo la idara ya takwimu za kitaifa mwishoni mwa wiki kwamba mfumuko wa bei umepanda kwa takriban asilimia 191.7 hapo Juni ikilinganishwa na asilimia 131.7 ilivyorekodiwa hapo awali. Zimbabwe ilianza kutumia dola ya Marekani kwa pamoja na sarafu ya kwao hapo mwaka 2020 pale serikali ilipokuwa ikikabiliana na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na mlipuko wa Uviko 19. Sarafu ya Zimbabwe ambayo ilitolewa tena hapo mwaka 2019 baada ya mwongo mmoja imekuwa ikishuka thamani dhidi ya dola ya Marekani na kusababisha hali ya wasiwasi miongoni mwa wafanyakazi waliodai kulipwa kwa pesa za kigeni. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.